Ashurei bwana ni moja kati ya dancers ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi, lakini pia kwenye challenge za piano nyingi. Tumemwona amepita na challenge nyingi sana ikiwemo Komasava ya Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Jason Derulo, lakini pia tumemwona kwenye concert nyingi akiingia na ubunifu wa tofauti. Of course huyu ni official dancer wa Zuchu na ni moja kati ya madancers ambao naweza kusema wapo kwenye nafasi nzuri sana kwenye A-list ya madancers, ukimtoa Chino, ukimtoa Mose Iyobo na dancers wengine. Sasa kama unafuatilia mziki wa South Africa, kuna msanii ambaye anaitwa Uncle Waffle. Huyu hapa ni mwanadada ambaye ni msanii lakini pia ni DJ na anafanya vizuri sana kwenye game ya South Africa, mapiano kwa ujumla. Tumemwona amefanya poa sana na ngoma yake ya Yapi ambayo alimshirikisha Shley, lakini pia tumemwona amefanya vizuri pia, anafanya vizuri sasa hivi na ngoma yake ya Wadibusa. Sasa connection kati ya hawa watu wawili hapa sidhani kama ni mimi peke yangu nimeweza kuipata, kwa sababu either hawa watu wanafanana au basi kuna mmoja wao kuwa anapita na ubunifu wa mwenzake. Ukimwangalia Ashurei kwenye nguo zake nyingi sana, yani kuanzia style zake, makeup anavyoiweka, style yake ya nywele, tunasema lipstick anayopaka, kuna connection kubwa sana na huyu mwanadada ambaye anaenda kama Uncle Waffle. Sasa sijajua kwamba dansa wetu Ashurei anamkopi huyu moja kwa moja au kuna kitu fulani au ni kwamba tu wanafanana. So akili yangu inaenda moja kwa moja kuwafananisha hawa watu ingawa ni watu wawili tofauti. Nitakuja na fact kadhaa ambazo zinakuonyesha kwamba hawa watu wawili kweli kuna hali ya kufanana. Fact ya kwanza kabisa ambayo imenipelekea mimi Duncan 99 kuwa mfukunyufu na kuweza kufikiria kiundani zaidi kwamba bwana kuna kitu gani hapa, kwamba dansa wetu mara hii ameshapata role model au ameshapata kitu fulani cha kuiga, yani kwamba moja kwa moja anakuwa anaiga direct moja kwa moja. Sasa bwana, hapa nazungumzia style ya nywele, makeup pamoja na lipstick. Ukimwangalia mwanadada Uncle Waffle, mwanamuziki huyu hapa kutoka South Africa, lakini pia ni DJ, style yake ya nywele ambavyo anakuwa anaiweka, ana style fulani ambayo anaipendelea sana, na tumemwona pia kwenye hii track yake mpya ya Wadibusa, ameweka mtindo huu hapa wa nywele, yani anakuwa na style yake fulani ya nywele zinakuwa kama nyeupe hivi, afu kama zinataka kuvurugana hivi, na ka makeup fulani hivi ambako kanamfanya aendelee kuwa black beauty, lakini pia na lipstick, ambavyo hivi vitu ni the same and copyright ukifananisha na huyu mwanadada wetu Ashurei. Sasa sijafahamu kwamba hii inakuwaje, huyu nani anamkopi mwenzake? Haya, fact ya pili ni kwenye mtindo wa mavazi. Yes, kwenye show ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika Ruangwa, style ambayo wote naweza nikasema pale, lakini pia mtu ambaye of course wote walikuwa wamevaa clays, lakini walivaa jeans na top, lakini kwa mwanadada Ashurei unaona kabisa hii ni style ambayo ameichukua sehemu fulani. Maybe kama macho yangu hayadanganyi, hebu mwenyewe mtazamaji fananisha hapa. Fananisha hii nguo, hii jeans ambayo ameivaa Uncle Waffle pamoja na top ambayo ameivaa hapa, lakini pia muangalie Ashurei moja kwa moja namna ambavyo ameivaa hapo hiyo nguo. Sasa utaona kabisa kwamba hapo kuna hali fulani ya relation. Sasa sijajua kwamba mwenzetu maybe ameona kama akifanya hivyo anakuwa anajipata, lakini pia kuna kwenye Komasava challenge ambayo aliifanya, tukianza na mtindo wake wa nywele, of course mwanadada of course Ashurei, style yake ya nywele anapenda sana kufanya nywele zake kuwa nyeupe, na 100% ya posti zake Instagram, picha zake nyingi, nywele zake ni nyeupe. Of course kwa sijabahatika kuona kwenye pics, I mean kwenye posti nyingi nyingi akiwa na mtindo wa nywele nyeusi. Sasa kuna kitu hapa ambacho najaribu kukitengeneza, lakini na ni issue ambayo inakuja kukaa mwisho wa siku kwamba either mwanadada wetu anamkopi Uncle Waffle au basi hapo kuna question mark. Man, na there is no way. There is no way kwamba Uncle Waffle akawa anamkopi Ashurei. How comes that? Right. Fact nyingine, Right, fact nyingine ni kwenye style ya mapozi. Style ya mapozi, namna ambavyo Uncle Waffle anapiga picha zake na anazipost Instagram, lakini pia namna ambavyo mwanadada Ashurei TZ anapiga picha zake na kuzipost Instagram. Man, hebu angalia mwenyewe mtazamaji. Sio kwamba tunamuonea, I'm trying to reason guys. Hebu angalia mwenyewe deep connection ambayo iko kati ya hawa wadada. Kuna kitu either mmoja wao anamkopi mwenziwe au mwenziwe anamkopi mwenziwe. So which is which? Yes, this is how we do. Hii hapa ni Landlord TV, lakini pia unaweza ukaachia comment yako kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini hapa hapa YouTube unaweza ukaniambia kwamba nimemuonea Ashurei TZ au wewe pia unakuja na fakti zipi? Ni kweli Ashura anamkopi Uncle Waffle au tu ni Of course, naitwa Duncan 99, usiache kusubscribe. I'm out.